Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia tangu awali, kama tuko katika kijiji cha Katanga ambapo tuko na mzee kabisa mwenye kumbukumbu zake, na ukimwangalia kwa umri utazana labda mzee amekwisha kuzeeka, lakini bado ni mzima, bado ni mzima kabisa. Katika kijiji cha Katanga utajua kwamba hakuna mtu ambaye anajua historia zote. Yaani ukianza historia za tangu Katanga mpaka muda huu kama ni miaka 1000 mia ngapi, yaani tokea Mungu aumbe hiki kijiji. Mzee ambao unamuona hapa anajua kila kitu, na ni wengi ambao wanakuja kwa kuja kumwangalia, wanamuuliza habari na historia za Katanga, na hivyo kweli wakati unapomuona yeye mwenyewe ni kumbukumbu, yani kitabu kikubwa ambacho kinabaki katika eneo hili. Basi utasikiliza maweza matatu. Basi nitaanza na mzee mwenyewe.
Ndiyo.
Baba, utajitambulisha kwa jina.
Mimi kwa jina ninaitwa Mayuto Swedi.
Mayuto Swedi.
Ndio jina la kuzaliwa Mayuto Swedi. Mayuto ni Kibembe. Mayuto maana yake nimezaliwa mumashida.
Mayuto.
Mama alipata shida wakati wa kunizaa, ndio ikawa Mayuto. Mkiswahili anaitwa Majuto.
Majuto.
Lakini Mayuto mkibembe maana yake mama aliyuta kwa kunizaa.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, unaona baba mwenyewe mzee anaanza na historia ya jina lake. Yaani ambao tunaelekea huko mbele ni hatari sana. Baba, nadhani utaambia hata watu umezaliwa wapi na hivyo na umri wa miaka mingapi?
Kabisa. Mimi nimezaliwa humu humu kijiji cha Katanga. Nimezaliwa tangia mtariki 20 ya mwezi wa 6 mwaka 1946.
Yaani kwa haraka haraka hivyo unaweza kuacha na miaka mingapi sasa?
Niko na miaka 76 kwa leo.
Asante sana. Na asante sana mzee Majuto. Hii ni Tanganyika TV ambayo inakutembelea kwa siku ya leo, ile kwa kuja kuulizia story kama vile wengine wanakuja.
Nashukuru. Ndiye.
Tunaangalia hata wanafunzi kutoka university kwa kujua nini ambacho kinaendelea katika kijiji hichi. Hata wafanya siasa wanakuja kukuona, na ndio mara la sisi TV ilipata muda na furaha kubwa ya kuja kufika hapa Katanga.
Nawakaribisha sana.
Sasa mzee Majuto, tunajua kwamba katika kijiji cha Katanga watu wanaita Katanga, wala utaambia kwanza watazamaji wetu Katanga ni jina ambalo limekuja namna gani na nani ambao amelitoa, watu wamekuja niko Katanga, ilikuwaje mpaka kijiji kiitwe hiyo jina?
Kijiji kiitwe Katanga tangu mbele tungali mapembeni pembeni, barabara haijawa, ilikuwa inaitwa Abwekichi.
Abwekechi. Hii Bembe hiyo sasa.
Bembe Abwekichi.
Abwekechi. Asante.
Alafu baada ya barabara ikaingia sasa mwaka 1936 ikawa sasa watu washushu waje wabakie pembezoni ya barabara wawe pamoja. Sasa hii pembezoni ya barabara ndio ilileta sasa watu kwa wingi, kukawa mashida shida, magombano ya vitu gani, ikawa sasa kuitwa Katanga.
Aha. Yaani Katanga ni jina ambalo linakuja baada ya shida ambazo zilitokea.
Ilitokea muhali ya kuishi Abwekichi kabisa, ndio asili hapa Abwekichi.
Kijiji Abwekechi. Abwekechi. Yaani ndo jina la hapa Abwekechi. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa tuko Abwekechi. Sasa mzee, lugha gani sana ambayo unapendelea sana kuongea kindani?
Mimi kufatana na hali ya kuishi uzoefu sana ni Kibembe.
Ni Kibembe.
Kiswahili inakuwa kukatakata hivi basi tunaendeshana hivi, lakini Kibembe ndio kawaida.
Ndio kawaida. Sasa tuzungumze kwanza Kibembe kidogo.
Twende
Sasa mzee, wakati mubilo wa Bokechi, mumuishia Abokechi mpaka bino mubi muihusisha naye upata maisha wa mbele awa nyuma twashika
na hambele anuma twasika mabwekichi tubile na maisha mabile malolela itungila chibili chisatu.
maweketi. Aha.
Njira ya kwanza hubili mlimo uno wetu wa maboko kidogo kidogo. Sasa ukyo hubili humo mbamo na itekateka bunyama. Iteka manyama malamba mitenda au ngoko ikibili tasili ibilutuli.
Ndio.
Na ucho mlimo hubili muba wandi ubili muba ma o mabi ibitu bili twaishi nabyo bibe bibe.
Sasa wantu ikonda mumoteka yulima wantu kama asolonda machana ishina akunde mubi mupata lufalanga ule mzee Mayuto.
Lufalanga naweza tena ni bo lubile lwakuma ipata. Halubile lwakuma unaweza ukucha hata bobo bundi au wakucha yobinyama. Lumo unahula yole lipata franka cha hulela 900. Mao 900 mabile muongwa mpaka hulele hebe elufu. Munaweza etana mwa mu ele muombelecha naye mubuchibo da elfu ya yenda.
Elfu ya yenda.
Elfu ya yenda. Lakini yale molekelela paka upati anelingikana yashichuba elfu ya ene.
Sasa mbona upate juu elfu ya situmie vile?
Ekyo elufu tubile muhe onga kwa namna ilondete mwana apate machi.
Apate machi.
Lakini muda ubile muobawa koma na wabula sana. Ibile mubaya aficha labda ukyo mwana ababuchwale na yake achi akonjwa basi ukyo mwana nakungapata namna yaye wikonda au urahisi.
Oye rais. Tumozidika nyamanga mzee Mayuto watenda ngenu tena ni bobenu mubimo unda mubile balemi.
Ndiyo.
Sasa tunamona bana batanga na batosomya na matanga mpaka mikyanga bamunda. Sasa unamanya idadi la hektare chiko banu msenge.
Ndiyo. Hektare nonsenge tunashozo tena ni bo elimu yashichulo ukalu ahashulu ingelela bakyungu.
Aha.
Bakyungu mwa 1955 bachule ni elemo ya bupamba.
Ndiyo.
Halafu bana alusha mashini chilya cha caterpillar. Chile munyatelo mashine hapana chino chitwe nacho tracteur. Tracteur chibile mubatuchie amajutu uyiwa mala ma caterpillar machi. Alafu eyu asichulo kalule elemo na batu ipatile mungila ya bupamba.
Sasa mubimulema bile hano hektare chingati mubile nacho wabenu ilema mameno mabala mubile namo.
Tunaweza tena ni bo bwase bose bobo bwa Kenya. Bakyungu bo lupima bobo pata hectare 11,000. Alafu bo kata hebo sehemu chibele. Yo ba Kenya Noro na Kenya Side. Batu bamo wilema bakilo henjo hata Bufulelo.
Ndi?
Famille karibu 205 cha Bafulelo chachule. Batu bo yo henjwa mgrupe ya basi inje. Apita alenga. Mwayo henjwa apita amwambango, amwamsombo, aebonjwa, amongemonge, abakyoba. Mgrupe mabasi inje bochu ingi chibwa. Nkenya Noro. Nkenya Side yashiba sasa bana ba grupema yabalala natanga kamilifu ibasho ba Nkenya Side. Ekwi sehemu chibeli chibeli chakachwe kyo Kenya.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, mwenyewe unasikiliza hadithi ambazo mzee anazitoa mwenyewe, Tanzania labda anaangalia mahali fulani, lakini vitu ambavyo viko ndani ya kichwa chake. Sasa tunarudi tena kwako mzee Majuto.
Ndiyo.
Unajua kipindi hicho ulikuwa kijana.
Mimi bado wakati wa mwaka wa 1955 hiyo kazi inaanza, nilikuwa bado na umri wa miaka 9.
Miaka 9.
Sababu nimezaliwa 46.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, unaona umri wa miaka 9 ambao alikuwa nao, kila kitu ambacho kilifanyika katika muda huu yeye anatoa historia. Sasa hiyo wakati kabila ngapi ambazo zilikuwa humu? Ni Wabembe tu nyinyi Walala ndio mlikuwa mnaishi hapa tu Katanga?
Tunaweza sema eti sehemu kubwa ni Balala. Lakini mlikuwa na jamaa zingine za nafasi tofauti. Wenyewe walifuatilia mlimo wa upamba kuko, wenyewe walikuja hata ngambo za milimani huko Makasonge wakaja pamoja na hao wengine, nimesema mgrupe hiyo ingine na hao Wafurero bote tulichanganyika pamoja na sisi Balala na kutumika hiyo kazi ya mlimo.
Sasa mzee, wakati ambapo tunakuja kwako, ni wengi tu ambao walifika nyumbani kwako ili kuja kuuliza uliza.
Na ndiyo
Katika kijiji cha Katanga ni wewe tu mtu mmoja ambaye una miaka mingi zaidi ili upate kujua story zote hizo
wenye kujishindia wako miaka.
wako katika jiji. Sasa kwa nini wewe zote kumbukumbu nazo?
Mimi ninaweza kusema eti labda vile wasomaji wanasemaka eti kipaji, labda ilikuwa ni kipaji kwangu. Sasa wakati tulikuwa tukiishi na wazee tuko pamoja, sababu muhali ile ya zamani ilikuwa inafika wakati wa magharibi wa saa 12 hivi mnaambiwa aseme kongeni moto kwenye watu watapitishia usiku. Sasa muko pale na wazee, na yale mazungumzo ya kupitia pale na wazee Sasa kukawa wale wenye kuwa na namna ya kusikia bongo yenye kutumika vizuri, wanakamata vingi kwa maongezi ya wazee. Maana yake ndio hali tulikuwa nayo.
Yaani katika lugha ya hapa nyumbani wanasema ndo Lubonga.
Lubonga lulipita mbele. Sasa Ebolo ikafuatilia kiisha Lubunga. Mimi sikuingia Mulubunga. Mimi nilikuja Ebolo.
Ebolo.
Ebolo ilikuwa moto unakongewa magharibi.
Na wazee wale wanakonga moto.
Kila mzee wakati anatoka kushamba na leta na lukuni. Sasa nyinyi watoto mnaambiwa kongeni sasa. Pale ndio sasa mtapitishia kuanzia saa 12 mpaka masaa 4 za usiku watu wanaenda kulala na vyakula vyote vya jamaa pale vinaliwa ni pale kuibulu. Na pale ndio kuko maongezi ya kusikia nini na nini juu ya hao wazee wanafasilia fasilia.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tu katika kijiji cha Abwekeche.
Abwekeche.
Abwekeche ndo jina la Katanga.
Jina kamilifu.
Lakini mara nyingi wanaanza kuita Katanga, utasema labda ni Katanga ya huko Lubumbashi, lakini tuko katika Katanga ya tarafa la Fizi.
Hapana.
Ndio tuna kumbukumbu ambayo inabaki.
Kabisa.
Yaani historia zote unakuja, unauliza, ola mzee hapa atakwambia kila kitu halali sana.
Kabisa.
Hata wanafunzi pia wenye kutoka katika vyuo vya university wanakuja kumuona.
Kabisa.
Wafanya siasa pia wa tarafa la Fizi ili wapate kujua nini ambacho kiliendeka tangu zamani katika kijiji cha Katanga. Vile vile wanakuja kuona mzee mwenyewe hapa, mzee Majuto, na visema jina lake. Sasa mzee, kuna hadithi moja tulisikia kwamba Katanga Walala wa kusini na jamii wa Shimukuma wa kusini nao ambao wanapatikana hapa pembezoni tu hapo katika kijiji cha Malinde.
Na Ndiyo.
Kuliwahi kuwa mzozo hapa ambao uliibuka sana.
Ndiyo.
Na wakasema kwamba mzozo huo ulikuwa ukikamata miaka sana.
Ndiyo.
Wanaenda kwenye parke, wanatatua na vingine, lakini ilikosa suluhisho. Pesa ziliuliwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wa Walala wakapoteza, watu wa Washimukuma wakapoteza.
Ndiyo.
Sasa tukasikia kwamba wewe sasa ndio ulienda kumaliza yale maneno. Kama vile shahidi, ilikuwaje tu mpaka kwenda kuonesha watu mpaka pale kwenye wazee wa Beleji wazungu walienda kuzika mti wakapanda, ilikuwaje? Au na dawa za zingaombo ambayo inakusaidia?
Hakuna dawa wala mzingaombo yoyote. Ile sura nilipata mkuishi bila wazee, na baadaye miaka ya hapa mbele mbele yenye kuja nyuma nyuma yenye ilikuja, wazee wakaniteua kuishi kama vile mshauri na wami. Sasa mwaka 82 nikateuliwa kama kuwa mshauri wa mwami Nyembwe Milingita. Akafa 99. Bakaweka mwami mwingine Masumbuko Milingita. Tena nikawa mshauri. Huyo naye akafa 2014. Huyu wa leo Ngena tena nikawa mshauri. Ule Nyembwe nilibakia naye ushauri miaka 17. Huyu wa nyuma Masumbuko Milingita nilifanya naye miaka 15. Huyu Ngena mpaka leo ikafika karibu miaka 30 na vitu karibu 40. Sasa huo uzoefu wa kujua kila namna ya mipaka ya grupema jinsi tuliishi ndio vilikuwa mkichwa, na ndio maana nilifikia kutatua yale yote yenye ilikuwa imeleta shida.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Unasikia kwa mzee mwenyewe, yaani yeye ni mshauri wa kila mwami ambaye anaingia hapa. Labda utapenda kujua wami wangapi ambao wamekwisha kutawala katika jiji cha Katanga. Mzee, una hiyo kumbukumbu?
Kumbukumbu ninayo hapa wa leo mwenye tuko nayo ndio huko wa saba, huyo naitwa Ngena Milingita.
Wangapi hasa?
Wa kwanza alikuwa ndio Milingita. Huyo sikuwahi kumuona. Mwenye nilifuatia kuona wa kumfuatia huyu alikuwa Abanji Milingita, kiisha Ramazani Komakoma Milingita, kiisha Shabani Milingita, kiisha Nyembwe Milingita, kiisha Masumbuko Milingita, na mpaka leo Ngena Milingita. Ni wami saba, umoja ndio sikuona, lakini wale wengine wote sita tumeishi nao na nilikuwa nao pamoja.
Sasa mzee Majuto, huenda utaambia watazamaji wetu wa Tanganyika TV, tokea wami wote waanze kutawala, wanani hasa ambao wako na madaraka ya kutawala katika jiji cha Katanga?
Na ndiyo Jamaa yenye kutawala ni nyumba au familia yenye kuitwa Bashenyonyi. Tangia huyo Milingita wa kwanza mpaka huyo wa saba tuko naye ni ile ile nyumba ya Bashenyonyi.
Sasa turudi tena katika lugha yako ambayo ulizoea sana kwa kutatua maneno mbalimbali na kujua historia, ambayo ulisema ni jina la nani, lugha ya Kibembe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mzee Majuto, wabobwela bato bitomanga na wamona luwambaka bito eke wambaka bamuula.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unabwela luwambaka itobeni zaidi sana mbaka lwa bano bawambaka tino suku tabai kilonge na ile kumbukumbu.
Ndiyo.
Isha lia toama mbaka mwe la toama maoma wala ole enge eto sana iko saidia mtu abe na nalo enge lwimanyi icha.
Lo engeli engelecha ole ya watelecha lombaka kila ituna watelecha.
Aha, ito benele watelecha.
Kwanza hata bitwala mamwe tubwanu bashashe babe batubwela boingela meswe. Wasanga hali bolya buto bukyo buchibwe sasi mchinga ulungu.
Mchinga ulungu.
Ole obele mupasho njwa inda bukuma omine ube obe mya a yo ba ya helele. Lakini bana bachinu suku taba ekyo obabibi.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nadhani umepata kwanza dawa moja hii ya kuwa na kumbukumbu.
Mchinga ulungu.
Mchinga ulungu.
Uitaka mya aebe manga tubile mubwelo wasanga yo mesu wenda bake bukuma wamangumina. Yobe mya ayabe manga.
Sasa huyo ibana ulialo enge to bene enge bimosaidia manga.
Lo enge yo enge ibatelecha sana. Eni naweza otenda. Tunapata eto owifikiria mwenyewe pako unge ba olonge mtu.
Aha.
Lo enge sana lwa mto lole mbongo uiengelecha eto shahibelela lubelo. Na imanya sasa byamanga lele mja mwilama na batu umuchunge. Sasa ba wambaka bachinusuku. Taba ilolela longe wiombelecha ole bechubaze. Hebo bashile na byabo bya lunusuku. Unashimbwela abwana kasekene na amu ubwela bwata byalya eno bya ale bibyo. De otobwela bwela bechu lunusuku twayolola video twamona eno twayomona television mule bino. Tofauti na olo mondo mbwela. Sasa atuma bamanga bamu uibelela au bamuchiminya bila byahikana bishi byapasho bali.
Asante sana mzee Majuto.
Ndiyo.
Wengi ambao wanatuona wanakusikia, wengi watawaambia basi hata neno la mwisho.
Neno la mwisho ninaweza sema kuishi na wazee ni faida, sababu utapata kujua vingi. Mwenye kuwa wazee inakuwa kama biblioteki, sawa vile unapitia kusema munjia ya kimasomo. Na sababu niliishi umo mwiyo hali na jinsi ya kuishi mpaka ilifika kupata hii brevet de mérite.
Brevet de mérite.
Hiyo brevet de mérite nikafika kuipata, tunapewa na administrateur kwa kuona sema hata wewe unastahili kwa vitu mashauri, kutoa vitu vya kumbukumbu vyenyewe vilipita pita huko, unapaswa kupewa brevet de mérite mpaka nilifika kuipata.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, utadhani kwamba ni hadithi, lakini mambo ambayo tunapitia ndani na tuko na mzee mwenyewe. Hiyo ndio kitambulisho alipata ambayo alita brevet de mérite ya kuwa na kumbukumbu ya mambo mengi ambayo yanapitika katika tarafa la Fizi.
Ndiyo.
Hata serikali yenyewe ikasema hao mzee ana vitu vingi, mzee tumpandishe cheo, na ndio maana tumemtembelea. Naona vitambulisho mwenyewe unavitazama ambavyo alivipata tokea miaka 2014 ambapo ni chef de secteur ndo amesaini katika kitambulisho hivi ya kuonyesha kwamba yeye anastahili kabisa kupandishwa vyeo.
Kitambulisho hii. Ndiyo.
Hata hivyo ana picha zingine yuko anatatua maneno akiambia watu historia zote hizo.
Ndio. Zingine. Na administrateur wenyewe walikuwa wanasimamia kwa kupana. Administrateur titulaire ndio huyo Boboto, na assistant wake huyo ni president wa Jubile, na chef de secteur kama vile umemuona, ndio wenyewe walisimamia kuvitoa.
Yaani mzee kabisa ni mzee mkongwe, na ukipenda heti ujue historia zote za tarafa la Fizi, hususan za hapa Katanga, basi kuja uone mzee ambaye anaitwa Mayuto Swedi.
Mayuto Swedi.
Na ni hapo kabisa mzee, nakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana.
Tunashukuru sana. Siku ambayo tutakuwa na hamu tena ya kuja kukuona, Tanganyika TV itakufikia tena.
Karibuni kwetu.
Asante. Na ni hapo kabisa mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, mahali popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutusikia. Tumefika ukomo kabisa makala yetu ya siku ya leo ambayo ilikuwa na mzee Majuto. Natazama kabisa bila furahi sana hadi ya kitambo kuona mzee yule ambaye anafahamu nyingi kabisa Na ni yeye ambapo tumeenda kuzungumza naye marefu zaidi sana ambayo umeenda kuyaona na kuyatazama mwenyewe. Basi sina la ziada, namshukuru Elfas Kibenge ambaye alikuwa katika juma ya kamera. Mbele ya kamera alikuwa mimi Elocho Lubwela Ishandeje Paxson. Tuonane katika vipindi vingine ambavyo ni vitamu ambavyo vinakuja baadaye tu.